Naitwa Abeli Zuberi Mbonde, mkazi wa Ikwiriri Rufiji. Yani walioleta usafiri wa magari ya Mbwela kufika moja kwa moja hadi Mbwela wametukwamua sana, maana mwanzo tulikuwa tunapata tabu sana. Kwa gari kutoka Ikwiriri mpaka Muhoro, Muhoro uanze tena kusotea, biashara kibao, bidhaa kibao zilikuwa zitoki. Mbwela kuna bidhaa kibao za kutoka zinakuja Ikwiriri kwenda pamoja na Dar es Salaam. Kwa hiyo tumepata unafuu sana kutoka bidhaa na magari nini, yani manake waendelee kutuboreshea magari na barabara ya Mbwela.
Tulikuwa tunataka ile njia iwekwe tuta kubwa kuanzia Muhoro mpaka Mbuchi. Njia ile ni mbovu. Japo tunasema njia iko vizuri ni ile kupita ni kupitaji wa kiangazi tu, sio saizi masika. Utaratibu wa gari zingine ziongezeke, lakini gari yetu tukisema ziongezeke saizi masika mtu hawezi kupeleka gari kwa sababu njia yenyewe mbovu. Ila njia kwa mwendo unaokwenda inawezekana ikawa imetusaidia hapo baadaye, lakini watuwekee kifusi, watuwekee kokoto. Unaona bwana, njia inawezekana ikawa imetusaidia. Maana hata sasa hivi unafua kutoka Muhoro kwenda Mbwela pako karibu sana. Kama inakuwa mvua hakuna, na kama njia itakuwa mzuri ubora wake ndio huo. Hata watu hawaendi kwa mitumbwi sasa hivi kama zamani, hawaendi kwa boti kama zamani. Unaona bwana. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba wajitahidi na njia izidi kuboreshwa vizuri. Tulikuwa tunaomba kwanza njia. Najua tukipata njia si magari mengi yatakuwepo. Kwa hiyo utaratibu wa njia ulipokuwepo leo sasa hivi wazidi kutuboreshea ipo kwenye ubora zaidi, si tunajua magari tutapata na watu wengi watapeleka magari wafanya biashara. Nilikuwa naomba na changamoto mzuri sana na tuletea huku na tunashukuru wanaoifanya, lakini na siku tulikuwa tunaomba njia.
Namshukuru mheshimiwa kwa kuturahisishia masuala ya barabara, miundombinu, kila kitu sasa hivi fresh. Zamani Mbwela alikuwa mtu anakwenda siku 7 Mbwela, lakini sasa hivi leo unaenda leo na unarudi fresh, yani barabara fresh, kila kitu fresh, daraja la pale kati pale kila kitu kaika fresh. Kifupi tunamshukuru Mheshimiwa Mchengerwa, aendelee na moyo huo huo. Yaani tunaenda kuchukua matunda kwa urahisi. Zamani yani kama ndio unafuata mandizi unafuata nini mpaka zinaivia njiani. Lakini sasa hivi unaenda unachukua ndizi unaleta hapa kiurahisi kabisa, unapeleka town, yani siku hiyo hiyo siku moja tu fresh, kila kitu kinaenda tawala.
Tunaopata unafuu mkubwa sana. Tunamshukuru Mheshimiwa Mchengerwa kwa kuturahisishia huduma ya kutuletea magari huko kwetu Mbwela. Mara ya kwanza tulikuwa tunakwenda huko kwa mitumbwi Mbwela, huwa kwa siku moja yani tunatumia hata siku 3 ama 4 kwenda kule kuchukua mahindi, ila kwa sasa hivi siku kadhaa tu tunaenda na narudi na mahindi leo leo yani.
Unafuu mkubwa kuonekanika. Mwanzo ilikuwa shida barabara, miundombinu ilikuwa mibovu, kutoka Muhoro kuja paka Kipoka, Kipoka Nyasule, Nyasule paka Mbuchi, Mbuchi paka Mbwela. Lakini sasa hivi miundombinu ya barabara imekaa vizuri, naona tunashukuru Mungu, viongozi wetu wametupambania. Sasa hivi ukifika Muhoro unachukua gari paka Mbwela.
Kwa majina naitwa Ahmadi Musa Juma, meneja wa kampuni ya usafirishaji wa abiria na mizigo ya The Game Bus Service ambayo inaanza safari zake kutoka Dar es Salaam kuelekea Rufiji Mbwela. Kwa sasa tunashukuru ushirikiano tumeupata kutoka kwa wananchi wa Rufiji na Mbwela. Kwa sasa tasnia hiyo ya usafirishaji imekuwa nafasi kubwa kwa wakazi wa maeneo hayo kwa urahisi wa usafiri kutoka Dar es Salaam kwenda Mbwela. Kwa sasa imekuwa nauli pungufu zaidi tofauti na hapo awali. Kutoka Dar es Salaam kwenda Mbwela nauli sasa ni shilingi 15,000, ambao ilikuwa kutoka Muhoro kwenda Mbwela ilikuwa shilingi 25,000 pale na pikipiki. Kwa hiyo kwa urahisi huu watu wafanyabiashara wa maeneo hayo ya Rufiji wananufaika, hususan wafanyabiashara wananufaika kwa kiasi kikubwa kuingia Mbwela na kutoka. Kwa hiyo tunashukuru wafanyabiashara wanaingia na kutoka, isipokuwa tunaomba tu ushirikiano wa serikali iweze kutusaidia baadhi ya maeneo yaliyopo korofi kuweza kuturekebishia ili tuweze kuingia na kutoka asubuhi, mchana, jioni. Na pia tunamshukuru mbunge Mchengerwa na jopo lake lililopo katika wilaya ya Rufiji. Kwa hiyo kuna baadhi ya maeneo ambayo kwa sasa yanapitika kwa shida. Kwa hiyo tungeomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na jopo zima la uongozi uliopo katika wilaya ya Rufiji tuweze kushirikiana nao kwa hali na mali, kwa sababu sisi tayari tumeshajitolea kupeleka huduma pale kwenye yale maeneo ya Rufiji.